Huba.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Usijali hata kama kaka amekupiga. Lazima tutalazimisha mama aolewe na Aslam.
Tapambana. Yaani mimi hata sijali yale makofi yake juu Ali ni mtoto, Anzari ni mtoto kama sisi. Hata kama ndio maana mimi namchukia baba mdogo, namchukia juu ana roho mbaya.
Yote ni kwa sababu ya baba mdogo.
Yaani anamtia sumu kaka yetu ya. Hata kama ndio maana ule mtumishi ule nani Zamoto alisema hivi, Mungu tutamsamehe kabla hajaenda Maka. Juu ile roho yake mbaya.
Kweli lazima tumlazimishe kwa sababu sisi wote tunampenda Uncle Aslam.
Akumchukia amchukia, lakini sisi tutaki tunampenda. Unajua wewe ukiona sisi tutakuwa tuna furaha.
Naona kama sio juzi niliota naoana.
Na mama amesema aje? Eh?
Kama sio juzi niliota naoana, tumevaa weupe ni nyumba tena tunasherehekea.
Nasikia hizo ndo ndoto za kuota. Sasa ukitaka kitu kitokee, mama alisemaga aje? Kitu kizuri ukitaka kitokee,
Tuswali, tuamke usiku tuswali na tufanye adhkari.
lazima Mungu atatutimizia. Sasa hivi Anzar na hasira zake iko wapi?
Sijui.
Baba mdogo namchukia.
Mimi sasa acha.
Tuendelee na mada yetu ya Uncle Aslam. Akimwoa tutakuwa tuna furaha, wote watakuwa na furaha, tutakuwa tunaenda ya familia itakuwa imekamilika.
Hivi panakosa mtu mmoja wa familia ikamilike.
Nani?
Aslam.
Itakuwa tu inshallah.
Dadangu,
Naam.
nasi ya kwamba toka kaka afariki, sisi tumebaki kama viongozi wa hii familia, sawa?
Ndiyo.
Na mimi ndo niliye mkubwa kama mwanaume,
Naelewa hiyo.
japokuwa nizidi umri, ila mwanaume siku zote ni mwanaume, unajua, sivyo? Sasa siwezi nikaona jambo nikalifumbia macho. Niona ni vema nikuikalishe kwa hekima, tuzungumze.
Ndiyo, nakusikiliza.
Kuna tetezi ambazo bado naendelea kuzipata za chini ya carpet ambazo zinaendelea kupangwa huku, kuna mikakati ambayo inapangwa humu ndani,
Napangwa na nani sasa?
na yote haya wewe huku unahusika kwa asilimia kubwa.
Mimi huyo? Hata sijakuelewa. Haya, niambie. Kipi kinapangwa na kinapangwa na nani?
Najua unajizima data kwa sababu nakuelewaga sana na kujua, si sawa? Hivyo sasa ninachokwambia, ala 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 ala, mnachokipanga kisije kikatokea.
Kwa nani sasa? Jamani.
Siwe na ndugu zako humu ndani, mnachokipanga kisije kikatokea, kwa sababu mtakuwa mnataka kuiona vita ya tatu ya dunia Ikitokea hapa Burundi.
Hey. Akram, unasubutu aje kusema neno kama hilo? Vita ya tatu ya dunia ushawahi kuiona we? Eh?
Basi siku hiyo ndio utaiona.
Sasa kitu gani ambacho tunapanga? Mbona mimi najua kwa hii nyumba hakuna tunachokipanga. Tuko sawa, eh? Hakuna tatizo hata moja. Mama mwenye nyumba yuko vizuri na familia yake. Mimi niko sawa na nyumba nzima. Sasa shida iko wapi? Tuseme tu tatizo nini? Maana sijakuelewa.
Unajifanya unielewe, si ndio? Kwamba hujui kitu chochote.
Sijakuelewa. Sijui.
Sasa mimi nasema hivi, wewe endelea na huo ujanja ujanja wenu, muendelee kufanya hivyo hivyo. Alafu nitakapoamua kufanya kitu humu ndio mtajua kwamba hii rangi yangu nyeusi ina maana gani. Na ndio utagundua kwamba ulipata mdogo wako kichaa au mwenda wazimu ambaye haenezi vizuri.
Tena kichwa mbaya haswa. Yaani hazikutoshi hata kidogo. Muone. Mambo ni ajabu. Eti vita ya tatu ya dunia, kitu gani sasa kinapangwa? Mimi hayanihusu, siwezi kuingilia maisha ya mwenzangu. Kama anachokipanga anapanga ni maisha yake. Ana haki ya kufanya kile cha anajisikia. Yeye ni nyumba yake, ana uamuzi. Sasa yeye ajitoe fahamu vizuri, atajijua. Mimi sihusiki.
Oh. Kama Alaina. Niambie. Wanatoa mbali? Nilikuwa na nani? Naota kidogo ndizi za nyumbani. Ndizi. Mbona kuna mtu anaingia ndani ya shamba anataka kutoa ndizi zangu. Na mimi ndio kitega uchumi changu kile. Sasa kidogo umemtoa mbali. Vipi hali?
Nikwambie kitu Anta.
Wewe usiniulize, niambie tu. Unajua wewe ni mwanangu, dada yangu, kapenzi kangu kadogo. Unajua nakupenda sana je? Haya, niambie.
Unaweza kuungana na sisi?
Kuungana na nyinyi? Usinichanganye. Kuungana na nyinyi kivipi?
Kuungana na sisi kwa kumuunganisha mama na Uncle Aslam.
Mama, Uncle Aslamu na mama.
Ndio.
Kivipi sasa? Labda unaambie kivipi? Maana Uncle Aslamu ni mfanyakazi, si ndio? Mama naye ni bosi, wanaungana maana wana mmoja anatumika, mwingine anampatia pesa, lakini kidogo wamekorofishana. Ameondoka na hivi amerudi, maana yake wameungana, ndio maana amerudi. Sasa namuunganisha tena kivipi? Laina.
Kuwaunganisha waoane.
Hey! We. Babako mdogo kwanza yuko hapa. Maana babako mdogo ni mrefu.
Achana naye ule.
Tembeaga na kupe mkono, mara atembea na visu mfukoni. Akikusikia nini lako? Yaani nini lako? Akachukua. Na kwa na bubu. Sasa wewe unatumia ufasaha kuongea kwa chini chini kama nataka kusema hayo. Sio? Haya. Aslamu na mama yako. Unanipatia mzigo mkubwa. Unanipatia mzigo mzito. Kwanza nikuulize. Huko Wewe mwenyewe ama mko wangapi?
Tuko watatu.
Na nani?
Mimi, Alia na anti.
Yeye anti amekubali.
Atakubali kwa sababu iko naongea na Alia.
Unajua mwanangu, nakwambia kitu kimoja. Ukisemea mtu ambaye hana nguvu huwa mnapigwa pamoja. Unapigwa pamoja na yeye. Juu utajifanya kuja kumsemea huko Rambo, unakutana kupigana John Cena, wanakufyonda mburu kwenye matope. Sasa ni hivi. Yeye anti akikubali, na mimi nitakubali. Tawasaidia, lakini kama hata akikataa, hiyo ndio mwanzo na mwisho kuletea habari. Msijali. Sio kunakataa kuletea maziwa na mikate, sijui nimekataa, hapana. Tatumika mimi. Mimi ndugu yako. Mimi ndugu yako sana. Kuna lingine?
Lazima takubali anti.
Haya basi poa. Sasa wewe ungeenda, maana babako mdai wakutana hapa. Itakuwa shughuli kwangu. Eti unapenda kweli Aslamu wewe baba yako eh?
Sawa.
Anafurahi. Wanatembea na mama, wanatembea huko, wanaongea yao, wanacheka. Lakini Aslamu mtoto mzuri. Mzuri sana ule jamaa ule ashanipatia franka 5,000. Nampenda mimi. Sio kama kile cha mwanzo huko mko na kidereva kibaya sana. Kinavimba. Kinajiona. Lakini ule kuti. Au vipi?
Sawa.
Haya baadaye. Usisahau kuniletea maziwa maana humo ndani naona hizi kunaanza kunigeuka geuka bana.
Naenda kumwambia.
Haya bana. Haya, mtoto mzuri.
Hadi ya mwanangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Na
Kwa nini kakako ulimwambia maneno kama yale? Haitoshi akakupiga? Unajua kwa nini?
Yale Uncle Aslam, kwa sababu Uncle Aslam tunampenda sana sana, zaidi ya sana.
Kwa hiyo kama mnampenda ndio mkasirikishe kakako vile kweli?
Anti, sikumkasirisha, nilijaribu tu kumwambia aelewe kwamba inabidi tumshauri mama yetu kuolewa na Uncle Aslam.
We mtoto we, ndio wenye mmoyemo,
Ndiyo
ndio mmeona kama ndo anaweza akawa bora kwenu akawapa furaha akiolewa akioa mama yenu.
anti, nini naona watu wote ndoa kwanza, anatupenda, anatufanyia chochote tunachotaka, yaani
Jamani, sasa endapo mama yenu hatokubali itakuwaje?
tutamlazimisha
Hey, mambo ni magumu kweli. Mtamlazimisha?
juu yeye hawezi kuona watoto wake hawana raha tena. Chenye tunamwomba ni jambo ndogo tu, aolewe, aishi maisha mazuri, familia yetu ikamilike hivyo.
Mtoto wewe nasikia kama vile unanichanganya akili yangu.
Tena anti, sikiliza, naomba juu wewe unajua kama mama anakuamini sana, inabidi na wewe uzidi kumshauri, yaani tusaidie kumwaminisha kama Uncle Aslam ni mtu mzuri na anafaa kwa ajili yake.
Sasa nikwambie hali ya msengezano wangu. Mimi hilo siwezi nikalipinga. Maana napenda na mwe muwe na furaha, mjisikie amani.
Yo, ilo jambo kilifanya tulikuwa tuna furaha, yaani sijui hata nisemaje.
Mimi siwezi nikafurahia mwa wanangu mkae na huzuni. Mimi nitapambana yangu yote na wasapoti kwa hilo. Endapo kama ndo furaha yenu itakuwepo ikamilike, mimi nitapambana nayo. Sawa?
Nao tunampenda Uncle Aslam,
Mimi nampenda kwa sababu alikuwa hawashiki vibaya.
tunasikia sasa hapo sasa, ukiona na mama unaona watatushikaje. Tena nasikiliza, mimi, weye, Alaina na Uncle tumekuwa wanne, kaka Anzar na ba mdogo.
Babako mdogo.
Sisi waoni kama sisi ndio tunakuwa wengi.
Tunakuwa wengi kwa kweli, yani hapo watakuwa hawana usemi sisi tukikubali.
Yaani sisi timu yetu ni kwa Uncle Aslam. Timu yao ni kumuita tu ibilisi ibilisi ibilisi. Watajijua huko.
Mwanangu, yaani unanigusa kwenye moyo yani. Yaani umeongelea maneno ya busara, yani siamini kama ndio unayasema au
Nishakuwa na haki naijua, inabidi haki itendeke.
Kweli. Ama kweli nakwambiaga wakubwa wa pua sio ndo wingi wa makamasi. Mtoto mdogo lakini akili zenye ziko hapa. Anashinda hata watu wazima.
Yaani liwalo na liwe wataoana tu.
Sawa mwanangu, sijali, mimi nitakusapoti kwa hilo. Yaani tuko pamoja kabisa, yaani sintowaachilia. Nitahakikisha furaha yenu imekamilika. Sawa?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wazuri, jambo. Habari zenu?
Nzuri.
Hali?
Ha?
Habari ya saizi? Sijui kazi zangu hapa hapa.
Karibu.
Asante. Mko mnatazama nini?
Hadithi ni
Mnatazama katuni sana nyinyi. Oh, alafu leo nimekuletea zawadi.
Asante.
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 Unataka hii? Ah, okay. Sasa.
Asante sana.
Asante. Ah, anza.
Asante sana.
Vipi? Sio yote. Anza.
I know what you're doing. Haya yote uko nafanya ili uweze kumpata mama. Wewe unachotaka hapa ni mali tu. Hii nyumba. Eh? Unachotaka ni mali. Hii nyumba, gari, yote. Kwanza sasa. Kazi yako haitafanyika. I know your plan. I know your plan. I know your plan.
Anza.
No! I don't hear. I don't hear. Hayo mazawadi yote unafanyia ili uweze kumshawishi mama aolewe na wewe. Eh? No, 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 no.
Sio kweli, sio kweli.
No, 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 no.
Kaka, kaka, kwanza nitaendelea kwa kipofu.
No.
Wewe haoni kama Uncle Aslam alikuletea zawadi kwa upendo na unaitupa hivi kweli? Unafikiri amejisikiaje?
Ungekuwa na wewe ungejisikia aje?
Iko natilia sumu huyu.
Sumu gani?
So I can't understand. Huh? Hamuelewi.
Tunaelewa vizuri sana, sema wenda hauelewi.
Ah!
Hapana, kwa leo hapana. Hebu muombe msamaha.
Sikiliza nikwambie. Huyu mtu huyu anachotaka ni mali. Hii nyumba, gari, vyote. Wewe mkwake mnamsikiliza baba mdogo.
Sio kweli kaka.
Kwa nini hamuelewi ushauri wa baba mdogo? Eh?
Hiyo sio ushauri, ni sumu. Kwa mdogo na kupoteza wewe.
Kaka, mpaka unafikia kiwango cha kutupa zawadi.
Unasahau familia yake alichokifanya.
Mama yetu akutulea hivyo.
Familia yake ndio ilimuua baba yetu.
Hakutulea hivyo.
Familia yake.
Huwezi ukajua.
Familia yake ndio ilimuua baba yetu.
Kaka, usifikiri hivyo.
Familia yake.
Hapajapatikana ushahidi.
Tuoneshe ushahidi ndio tutaamini.
Taupata. Taupata.
Upate kwanza ndio uweze kumshutumu.
Wewe ungali mdogo. Ndio maana mwezi mkaelewe.
Kaka, tunaelewa.
Ila mkikua
Tunaelewa tena sana.
Usikajuti.
ama mwende mtajutia.
Sikiliza nikwambie kijana.
No, I don't want to hear.
Anza. Mimi nafikiri pamoja na yote umesoma dini, sawa? Alafu na dini inafundisha adabu. Mtume anasema yatima sio yule ambaye Amekosa wazazi wote. Yatima ndio anakosa akili na adabu. Hebu jaribu kuwa na adabu kidogo na wanaokushinda miaka. Alafu hicho unategemea kukihitaji au unachokiomba kiombe katika heshima na adabu. Hayo unazungumza wewe unajifikiria kama sijui mali, sijui nini, sijui nini. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana vinaondoka. Kuna wale ambao wamepata utajiri kuondoka kwa maskini. Lakini utu na upendo ni kitu muhimu sana. Alafu unakimbilia kumshutumu mtu ambao hauna hata ushahidi. Anyway, kama ni unafikiri hizi mahali na unafikiri labda nataka mahali na unavifikiri katika kichwa chako, basi acha nikuachie vile. Acha niondoke basi mimi.
Hapana,
Ondoka.
Uncle, usiondoke.
siondoke.
Acha nimridhishe.
Tunakuomba usiondoke.
Alichosema kaka usikitia akilini na moyoni mwako. Tunakuomba kwa ajili yetu, unatupenda sana, muwe mama yetu.
Usiondoke. Tunakuomba muwe mama yetu.
Yote kakata aliyosema usiatie akilini na moyoni. Tunakuomba tusikilize sisi.
Mnasemaje mwe? Eh?
Tunasema hivyo kaka.
Ah! Upuzi.
Acha mawazo yangu. Sikitia akilini alichokisema. Angali mdogo kama sisi.
Mtihani wa huba, Mtihani wa huba, sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, sio siri